Miti inatengeneza oksijeni, si tunatoa carbon dioxide, inabadilishwa hivyo. Kwa hiyo mimi sio mwanasayansi, lakini naweza nikafikiria hivyo. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuliona hili la kutunza mazingira na kupanda miti. Lakini vile vile hii itafanya mipaka ya soko lenu tarajiwa, ambalo kama mlivyosikia mwenyekiti amesema limekuwepo linapangiwa muda mrefu, imekuwa miaka sasa halijatekelezwa. Niwaahidi tu kwamba tutalifanyia kazi kuanzia sasa. Kwa hiyo tungeweza kuchagua tujenge ile shule au tulipe fidia tupate soko. Tupate kipi kwanza? Ni hivyo ndio vipaumbele sasa. Soko ni muhimu zaidi kuliko shule. Nafikiri busara itatuambia watoto hawa hawasubiri, wanaendelea kukua. Na walikuwa wanaenda Kishinda, wanaenda Kasungamile kusoma, ni changamoto kubwa, lakini hiyo tumetanzua. Kitakachofuata ni nyingine, soko. Maji tulitanzua zamani, shule tumetanzua sasa, soko na lenyewe litakuja. Kwa hiyo mkae kwa amani, serikali yenu ipo kazini, inafanya kazi. Hapa napo patakuwa safi, pataboreshwa, soko litafunguliwa, litajengwa vizuri. Na bahati nzuri mnajenga nyinyi wenyewe. Na sisi si walemavu, si viwete, tunafanya kazi. Na ndio dhana ya hapa kazi tu inakuja, lazima tufanye kazi wote, tujenge taifa letu. Ili ni letu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitaitisha mkutano mwingine, mwenyekiti, wa jioni, na ziara sasa hivi ya kuyazungumza haya, hasa ya elimu, kwa sababu tuna changamoto kubwa, tuna upungufu wa madawati 24,000 katika wilaya nzima. Kwa hiyo tunakwenda kata kwa kata, tukae tukubaliane. Sasa kuna wengine wanakuja na tafsiri, oh, elimu bure, elimu bure sio maana yake hiyo. Elimu bure maana yake watoto waende shuleni wakasome bila kulazimika kwenda na pesa. Na tumesema, Mheshimiwa Rais amesema wazi kwamba sisi na mwalimu yuko hapa, hakuna mtoto atakayerudishwa shuleni kwa kukosa mchango. Lakini hakusema kwamba sisi wanajamii tusifanye kazi ya kuboresha miundombinu. Mlisikia hivyo?
Mheshimiwa DC, leo tutapanda miti 132 katika eneo hili la stendi ya soko letu la IBISABAGENI, ambapo tutatenganisha basi stendi na soko la IBISABAGENI. Mheshimiwa DC, kazi hii imezingatia ushauri wa wataalamu kutoka idara ya ardhi kwa kuja kutuelekeza mipaka yote. Kazi hii ilifanyika tarehe 13 mwezi wa kwanza 2018 kutokana na barua tuliyoiomba idara ya ardhi ya tarehe 19 mwezi wa 12 2017. Mheshimiwa DC, miti hii inayopandwa leo imenunuliwa na michango ya wananchi kwa hiari kabisa bila lazima yoyote. Kwa kupeleka hiyo michango katika ofisi ya mwenyekiti, kiwango ilikuwa kuanzia shilingi 200 na kuendelea, ambapo mpaka leo hii tumepata shilingi 19,600, bado tunadaiwa shilingi 20,400, kwani thamani ya miti hii ni shilingi 40,000 mara miti 200 mara shilingi 200 sawa sawa na Tanzania shilingi 40,000. Mwisho, changamoto za soko la IBISABAGENI. Mheshimiwa DC, soko letu la IBISABAGENI liliwekwa kilamani tangu mwaka 1986 mpaka hii leo ni miaka 32. Soko letu halijawahi kujengwa na halmashauri, ingawaje hutengewa bajeti kila mwaka wa fedha, na hata mwaka huu wa fedha ambao utaishia tarehe 30 mwezi wa 6 2018 limetengewa milioni 45 shilingi, lakini hatujaona dalili za kujengwa mpaka leo. Mheshimiwa DC wetu, kwa heshima kubwa tulionayo mbele yako na kwa utumishi wako uliotukuka katika wilaya yetu ya Sengerema, tunaomba sasa utuzindulie zoezi hili la upandaji wa miti 132, ambapo miti hii ni mali ya wananchi wa IBISABAGENI. Tunasema karibu sana mtaani kwetu IBISABAGENI, na miti hii itaitwa Kipole Forest. Asante. Risala hii imeandaliwa na mwenyekiti wa mtaa IBISABAGENI Stanley Kakele. Naomba kuwasilisha risala hii.
Mimi naitwa Samuel Mliabano Maruko, naishi IBISABAGENI, kata ya IBISABAGENI. Zoezi hili nalichukulia kwa mapana zaidi, alafu zoezi hili ni zuri zaidi, litaweza kupendesheja sehemu yetu hii ya IBISABAGENI ili iweze kunufaika na utaratibu huu.
Naitwa Marisa Simoni. Naona ni vizuri kuboresha mazingira.
Hii miti itawasaidia nini kama wakazi wa hapa?
Itatusaidia kwa ajili ya kuboresha mazingira na kwa ajili ya usafi wa mazingira na maendeleo, alafu na ili mazingira yapendeze, alafu inatakiwa kuwa na ulinzi ili isije ikaharibika tu ovyo ovyo maana walinzi ni sisi wenyewe. Inasaidia hata kwenye kupata vivuli hasa kwa upate.
Kwa upande wa nanili na kwa upande wa nani wa mvua.